Naam, hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za majira ya EBN Weekend hii leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 22 mwezi ukiwa ni wa 12 mwaka wa 2023. Kuna baadhi ya taarifa kemkem ambazo tumekuandalia kwenye meza yetu ya habari. Mimi nafahamika kama Belinda William. Na tukizamia katika taarifa zetu mtazamaji, tunaanza na taarifa ambayo kijana mmoja mwenye umri wa miaka 18 katika kaunti ya Kakamega anazuiliwa na maafisa wa DCI katika kituo cha polisi cha Khwisero kwa tuhuma za mauaji ya mwanamke mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 52. Inasemekana kuwa marehemu aliuawa kinyama kwa kukatwakatwa usiku nyumbani kwake katika kijiji cha Eshahondo, eneo bunge la Khwisero. Kulingana na OCPD wa Khwisero, mshukiwa mkuu alipatikana na simu ya rununu ya marehemu katika eneo bunge jirani la Navakholo kupitia ushirikiano wa maafisa wa usalama na kitengo cha kijasusi cha DCI.
Wangu amekatwa humu, amekatwa humu. Mtoto wangu hii ndiyo inafanyanga mimi hata naendelea kulia. Hata daktari anasema anatibu watu wenye wanakatwa, hajaona mtu kama huyo. Kwa maana anajua sio huyu peke yake. Anaficha lakini si yeye peke yake. Ni kitu yenye nasema naomba tu Mungu wangu, hata Tana akikufa hawezi kuzikwa kwa hii mchanga ya Tana ataenda kama anaua msichana wake.
Na kabla achukue hiyo simu akakiri ya kwamba aliua huyo mama, na kuna zile nguo ambazo alikuwa nazo, kataja ya kwamba nguo moja nilitupa kwa choo, na wakati wameenda kwa hiyo choo kutafuta hiyo nguo, wakapata kuna nguo kadhaa, na kwa hizo nguo kadhaa ambazo zimepatikana, hiyo nguo yenye hiyo kijana alitaja haikuwa imepatikana. Ndiposa tukawa tunatafuta usaidizi kutoka kwa watu wa fire brigade ambao wamefika leo na kwenda pale kwa hilo boma.
Na familia moja ya Brian Kipyegon ilipatwa na mshtuko baada ya mtoto wao miaka 18 kupata ugonjwa wa kisukari baada ya kupashwa tohara katika kambi ya wavulana ya eneo hilo. Kulingana na afisa mkuu wa afya ya kaunti ya Kericho, Daktari Betty Langat, ni kuwa wavulana wengine watano walilazwa katika hospitali ya kaunti ya Kericho baada ya kupata maambukizi kutokana na kutahiriwa katika kambi hiyo hiyo. Serikali ya kaunti hiyo ilikuwa imepinga watu wanaoendesha shughuli za kutahiri ili kuhakikisha kuwa wanafuata viwango vinavyotakiwa.
Alikuja aliniambia, hey, bibi yako analisikia kabisa chungu ndani ya tumbo kabisa. Tulifanyia nini? Aliniambia ni afadhali kupeleka hospitali kupima hiyo ni nini? Ni nini hiyo ndani yake? Akikula alitapika, akikula alitapika. Baba yake alienda kuleta daktari ingine jirani. Daktari hiyo alikuja, aliona tumbo ya Kipyegon, alishika, alisema labda ni amiba.
We had two of the initiates who had underlying conditions that was not known by the parents or the initiate before being circumcised. Both of them were diagnosed with diabetes. It's unfortunate that we lost both before they were released from seclusion.
Moving forward, as a county government, we will be engaging all our public health officers who will be going round to all our seclusion spaces to ensure that the children are safe.
That the homes and the families that are hosting these children are adhering to all public health protocols that we have provided as a county government, because the nature of this procedure is very delicate and we want to ensure safety for all our children.
There are some procedures which are supposed to be followed to make sure that is aseptic in nature. But sometimes when the traditional circumcisers are used, they may not really look at the hygiene that is required for this.
Mtazamaji, aliyekuwa waziri wa utalii chini ya serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Najib Balala, mapema hii leo alifikishwa kwenye mahakama ya Malindi na washukiwa wenza katika kesi ya ubadhirifu wa pesa zaidi ya shilingi bilioni 8 katika ujenzi wa chuo cha utalii cha Ronald Ngala huko Vipingo katika kaunti ya Kilifi. Maafisa wa EACC siku ya Alhamisi walimtia mbaroni Balala, Lea Guyo aliyekuwa katibu mkuu katika wizara hiyo ya utalii, Joseph Odero mmiliki wa kampuni ya West Consult Engineers na Flora Ngina aliyekuwa meneja wa teknolojia kwenye wizara hiyo.
Involving allegations of procurement fraud and irregular payment of 8.5 billion Kenya shillings in the construction of the Coast branch of the Utalii College. Therefore, after completion of the investigations, the Commission forwarded the file to the DPP, who has concurred with the recommendations of the Commission to charge former Ministry of Tourism officials, and therefore the Commission yesterday arrested 3 out of the 16 suspects that are supposed to be charged in that particular case. So the 3 who were arrested are in the custody of the Commission at the Integrity Center Police Station, and they will this morning be taken to court to face 10 counts of corruption and economic crimes.
Na tukisonga mbele na taarifa zingine ni kuwa Rais William Ruto hii leo alirejea nyumbani huko Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu ili kutoa zawadi za sikukuu ya Krismasi kwa wenyeji wa kaunti hiyo. Akihutubia umati ambao ulikuwa umekusanyika ili kupokea zawadi kutoka kwa Rais Ruto, alisema kuwa uongozi wake umeweka mikakati kabambe ya kuboresha sekta ya afya ikiwemo kuwekwa kwa sheria ya bima ya afya ya jamii licha ya kupingwa mahakamani, akisema kuwa sheria hiyo inatarajiwa kuangazia Wakenya wote kwa usawa. Hata hivyo, aliwasihi Wakenya kuendelea kupanda miti ili kuhakikisha kuwa wanafikia azma yake ya kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2035.
Tupende nchi yetu jameni. So I am telling the great people of Kenya, please, we have a great country. God has given us a great country. It is our responsibility to make it greater. It is not our responsibility to destroy our country. This is our homeland. Tumekubaliana ya kwamba lazima tuzalishe chakula, na mimi najua wengi wenu ni wakulima, si namna hiyo? Mimi nawaambia pongezi sana kwa kuzalisha chakula. Mwaka huu Kenya tumezalisha chakula kuzidi ile ya mwaka uliopita by 40%. Mungu ametusaidia mvua. Mimi niliwaambia nitapunguza gharama ya mbolea. Sasa gharama ya mbolea imetoka karibu 7,000 mpaka shilingi 2,500. Na hiyo mpango tena nimefanya mwaka huu na hiyo mwaka ingine na ile mwaka ingine, kwa sababu njia ya kuhakikisha kwamba tunaondoa njaa ni kuzalisha chakula, si namna hiyo? So mimi nawashukuru sana. Tuwapigie wakulima wetu makofi jameni. Si mmesikia tuko na mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing tunataka kujenga nyumba 200,000 Kenya kila mwaka. Na mimi nataka kuajiri vijana 500,000 kila mwaka. Januari mimi naanzia hapa Eldoret. Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret, na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe. Na mimi nahitaji Vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi, tujenge nyumba. Hatutaki tena hii mashamba yetu hii ati tunakata, ati tunakatia huyu, tunakatia huyu. Tunataka tuweke mahali ya kujenga nyumba watu waishi, lakini mahali ile ingine tuzalishe nayo chakula, ndio tuwe na chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Tumesema katika taifa letu la Kenya, ili tushughulikie mambo ya mazingira katika Kenya, tunataka kupanda miti bilioni 15, na kila Mkenya inatakikana upande miti 300. Kila Mkenya upande miti 300. Tutajaribu kupanda miti 300 kila mmoja wetu. Nyumbani kwako, hapo nje, kila mahali, kwa shamba, mahali fulani, tupande miti. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba tuko na mazingira, tupate mvua, tuzalishe chakula, tusipate njaa. Ya muhimu kuliko mambo yote ni kuhakikisha ya kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 56,000 Kenya mzima. Nawatakia baraka ya Mungu, nawatakia Krismasi njema yenye mafanikio makubwa, na nawatakia mwaka mpya wa 2024 yenye iko na baraka nyingi ya Mungu.
Na wakazi kutoka eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, wamepata afueni kubwa baada ya kupewa msaada wa maji kutoka kwa mpango wa Mama Doing Good Initiative inayoendeshwa na mkewe Rais Bi Rachel Ruto. Wakazi hao walielezea furaha yao kwani kwa muda mrefu wamekuwa wakipitia hali ngumu ya maisha kutokana na ukame unaoshuhudiwa. Na mwanahabari wetu Toromo Dennis anatujuza mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wakazi kutoka eneo la Tiaty katika kaunti ya Baringo mapema leo walipokea msaada kutoka kwa ofisi ya mkewe Rais Bi Rachel Ruto katika mpango inayojulikana kama Mama Doing Good Initiative. Huu ni mwamko mpya kwa wakazi hao kutoka eneo la Tiaty, ikizingatiwa kwamba kwa muda mrefu wamekuwa wakipitia maisha magumu kutokana na ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo.
And we realize that the cause of conflict around this valley is because of the lack of resources. Actually, the meager resources that we have. And while we have very little resources, and then we have a lot of interest, then what would happen is that there will be conflict. Like, for example, we are saying that when there is one place where there is water, then everybody would want to take their cows to that point. And to reduce this problem of conflicts, then what we need to do is just take water closer to the people.
Katika mpango huo wa Mama Doing Good Initiative inayotokana na mpango wa mkewe Rais Bi Rachel Ruto, sehemu ya kupata maji ambayo wakazi hao wameeleza kwamba watanufaika pakubwa, ikizingatiwa kwa sasa watakuwa wakipata maji ya matumizi pamoja pia na mifugo wao.
Hii maji itasaidia sana kwa sababu watoto watakuwa wanakuja shule wakijua kuna maji, wanakunywa maji, hata chakula pia wanaweza pikiwa kwa shule juu maji iko. Lakini kama mbeleni vile maji haikuwa, watoto wanakuja kufanya nini shule sasa? Na wanakuja hapa wanaumia na kiu, hakuna chakula. Lakini wakati maji imekuja hivi, chakula iko na maji, wanapata maji wanakunywa, hata wanaoga.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata maji kwa mahali karibu na tunaweza pata watoto sasa wataendelea kwa shule, hawata tena kuwa na shida ya maji tena.
Akizungumza katika uzinduzi huo, afisa mkuu mtendaji John Champ alisema kwamba msaada huo kwa wakazi wa Tiaty umekuwa ni mojawapo ya mipango ambayo Mama Doing Initiative inatekeleza kwa Wakenya wote kwa jumla.
Na tunaamini kabisa ya kuwa kwa kwanza na kupeana maji katika jamii hii, hiyo maji kwa itasaidia jambo la kwanza, amani. Maana mifugo yao sasa itapata maji nyumbani, lakini sio mbali kama Kapedo ama kwingine waende wapigane kule, maana wana maji kwao nyumbani. Na pia haya maji yanasaidia, utaona kuwa shule zinaweza zikajengwa karibu na hayo maji, maana wanafunzi wana maji ya chakula, wana maji ya kunywa, wana maji ya kuoga, na pia hata wana maji ya kuanzia kitchen gardens, maana haya maji can also do very well for irrigation.
Kwa upande wake, mbunge wa Tiaty William Kamket ameeleza furaha yake kwa msaada huo, akisema mpango huo utawafaidi wakazi wote katika eneo la Tiaty.
Christmas has come in early and beautiful for the people of Mukuru village, courtesy of Her Excellency the First Lady of the Republic of Kenya. Wakati hapo awali tumejaribu kueleza serikali kwamba eneo hili la Tiaty ni eneo ambayo iliachwa nyuma, ilibaki nyuma kimaendeleo na mambo mengi. Kwa hivyo ukiona watu wana behave kwa vile wana behave ni kwa sababu ya ukosefu, na tukawaeleza kwamba tafadhali, hii serikali ni yetu.
Eneo la Tiaty kwa muda mrefu umejulikana kama sehemu ambayo imekuwa ikishuhudia hali ya sintofahamu kutokana na uvamizi wa mara kwa mara pamoja pia na ukame ambao umeshuhudiwa kwa muda mrefu. Toromo Dennis, Runinga ya EBN.
Mzee Odungi Randa hii leo alitawazwa kama kiongozi wa baraza la wazee ya jamii ya Waluo. Hafla hiyo ilifanyika katika ukumbi wa makumbusho wa Ofafa katika kaunti ya Kisumu. Kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa miongoni mwa viongozi wengine wa kisiasa kutoka mkoa wa Nyanza waliohudhuria sherehe hiyo. Na kuapishwa kwa Randa kumekuja siku mbili tu baada ya kushuhudiwa kwa ubomozi wa majengo katika ukumbi huo wa Ofafa. Randa amechukua wadhifa huo baada ya Willis Opiyo Otondi kufariki mwezi wa Februari mwaka huu. Na polisi kutoka eneo la Longewan, Samburu Kaskazini, wamewatia mbaroni washukiwa watatu wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo katika soko la Rumuruti. Haya yanajiri siku kadhaa tu baada ya Rais William Ruto kupitia waziri wa usalama kunradhi Kithure Kindiki kutoa ilani ya kuondoa wezi wa mifugo katika bonde la Ufa ambao umekuwa chanzo cha utovu wa usalama katika eneo hilo.
Nataka kutangaza ya kwamba ng'ombe 58 ambayo iliibiwa katika sehemu ya Costa kule Laikipia, tumeweza kurejesha 52 kufikia hivi leo, na tunatarajia wale wengine waweze kufikia idadi ambayo inatakikana. Nataka nishukuru wale wote ambao wamehusika katika shughuli hiyo, na tunasema shukrani kubwa. Vile vile kuna mbuzi ambao waliibiwa sehemu ya Longewan ambaye ni 210 ambayo iliibiwa kule. Kufikia leo asubuhi tumeweza kurejesha 79. Ile iliyobaki bado tunasakanya, na nina imani ya kwamba tutaweza kurejesha mifugo hiyo kwa wenyewe. Wale wajambazi ambao wanazunguka hapa hawana tofauti na magaidi, na serikali itashughulikia magaidi jinsi inavyotakikana, na hakutakuwa na huruma. Tutawasaka, tutawatafuta, tutawashughulikia na watakiona mambo ambayo hawajaona. Mambo haya ambayo saa hii wanaingilia ni mambo ambayo imepitwa na wakati. Tunataka watoto wetu wasome, tunataka kufanya maendeleo, na hatutaki wizi wa aina hii ama wizi wa aina yoyote. Hawa wanatumia mabavu, wanatumia bunduki, hawana imani, hawadhamini maisha. Basi mambo kama haya hatutakubaliana nayo. Kwa hivyo tutakabiliana na wao na tutawashughulikia jinsi inavyotakikana. Mimi wito wangu wa mwisho kwao
Tu na wameshikwa, tumeshika pamoja na polisi wako Rumuruti. So na mbuzi ya Letoroi 210 mbili leo ilikuwa inauzwa soko na wale watu wanauza wanajulikana. So to me that is slam dunk kwa basketball. Tusaidie kurecover for the good job he has done. So ile 28 ng'ombe ya August Na hii ingine ya hiyo 210 ya Leteroi na hii 60 hapa, yote ni ya Logorete.
Tumeona, tumesikia kwamba ng'ombe 52 kati ya 58 ambayo iliweza kuwa recovered.
Kanisa la Free Pentecostal limetoa ufadhili wa amani unaofahamika kama Peace Resilience Project utakaogharimu shilingi milioni 20 kila mwaka kwa miaka 5 mtawalia. Mpango huo unalenga kuzisaidia jamii zinazoishi mpakani ikiwemo jamii za Wakuria, Maasai, Kisii na Luo ambazo zimekuwa zikizozania mipaka pamoja na kushuhudia kwa uhasama baina yao kutokana na wizi wa mifugo.
We've had extensive conflict along the borders. The government has done its part through its partners as we collaborate and enhance the good relationship or peaceful coexistence between the communities around the borders, particularly the Kurias and the Maasais, especially in the Transmara South and the Kisiis together with the Maasais around here. We have worked together so well in a way to foster peace.
Today we are launching this program in this place because we want partnership. We want to partner together with the government and all the security agencies so that we can see the best approaches that we can use to support the people to coexist together. We have already talked with them and we are having programs of dialogues together, and we have already planned a number of dialogues.
Mara kuna ma hotspot of different kind, sababu kuna hotspot ingine ambayo ni ulevi, kuna hotspot ingine ambayo ni wizi ya ng'ombe, kuna hotspot ingine ambayo habari ya mashamba, na kwa sasa kuna amani, na hii amani imeletwa, tunashukuru Kelele na kanisa yake. In fact wametusaidia sana, kwa sababu kama Cataline pale ametembelea pale mara nyingi sana, akiongelesha watu, akiongelesha vijana, akiongelesha wakina mama. Unajua akina mama naye ni hatari sana kwa kupiga nduru.
Kama kanisa sisi tunasaidia kuleta amani katika hizi boda za mahali kuna hizi vita, mahali watu wanapigana kwa sababu ya maneno ya mipaka. Kama kanisa tunawasaidia, tunaleta watu pamoja, tunawajumlisha, tunawaongelesha, pia tunawaombea.
Wakazi wa Maela, Naivasha, kaunti ya Nakuru sasa wanataka kukamatwa kwa viongozi wa kanisa la Church of God lililoko katika eneo hilo. Wito wao umetokana na vifo vya watoto watano walio chini ya miaka 18 kwa njia tatanishi, huku watoto wengine wakiokolewa na kupelekwa hospitalini ili kupokea matibabu. Hata hivyo, wazazi wao walikamatwa ikidaiwa kuwa kanisa hilo hupotosha waumini wake kwa kuwalazimu kususia kuwapeleka wagonjwa hospitalini.
Jirani, kuna mama kijana yake alitoroka. Msichana kijana yake akawa ametoroka nini kwa bwana. Sasa wakawachiwa mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo hawakuleta hapa clinic, mtoto hakufa, wakazika hapo tu hapo kwa kanisa, hapo hapo nyuma ya kanisa. Haya, mwenye hiyo kanisa mtoto yake naye akaaga. Wakati tulisikia ameaga, mimi na nilikuwa hapo siku tulijua masaa ya jioni eti mtoto ameaga. Tayari wako kwa kanisa na wanazika mtu. Huyo mtoto akazikwa namna hiyo. Sasa kuzika mtoto wangu hata waliambia nini? Chief amepiga simu ametuambia ako bali, tupee barua tuende tuzike mtoto. Sasa hiyo ndio the worst thing wamefanya hata kwangu. Sasa hiyo ingine maombi yangu, hiyo barua yao wamepewa na serikali ichunguzwe upya. Kama hatakuwa kupeleka watoto hospitali waseme kwa juu. Sasa tukiwalete hapa huwa tunafanya kazi mingi sana na Madam Chief na askari. Tunawalete jajo, tukiwalete jajo wakifika nyumbani hizo madawa wanaenda kutupa.
Kuna shida kuambia kanisa ni ya shetani na nitakuja hapa ili nitii serikali. Alafu kukakua ati watoto wamegojeka, ati nimewaweka kwa nyumba. Sikatai walikuwa wamegojeka na hakuna mtu agojekangi hii area hata pale pengine, na wanapona. Mimi imani wenye nimeitikia, wanasema serikali wanasema ati tunaambiwa Na mhubiri wetu anaitwa John Shege, na hakuna kitu kama hiyo. Mimi hata nikiimani nikienda hii kanisa siku hapa nilikuwa Nyahururu. Sasa hiyo ni kuwekelewa. Mimi nafuata maandiko. Maandiko inaniambia ati mimi nisiende hospitali. Mungu aliniambia mashida yangu yote nimpelekee, na ndivyo huwa nafanya. Na mimi nimesema kwanza kwangu kanisa nitasoma mpaka kufa kwangu. Kanisa kufa kwangu. Hapana, hapana.
Na wakazi wa makao ya Mwea watishia kufanya maandamano kufuatia kuhamishwa katika ardhi yao kwa lazima. Wakazi hao wanadai kupewa kwa hati miliki na idara ya usajili wa ardhi, kwani wamekaa katika ardhi hiyo kwa zaidi ya miongo minne na walikuwa wanasubiriwa kupewa hati miliki na serikali. Wakazi hao wakiongozwa na viongozi wa eneo bunge la Mwea wanadai kuwa watu kutoka kaunti zingine wanapewa hati miliki ya ardhi yao, hali ambayo inawafanya kushuku unyakuzi wa ardhi yao.
Wao wanafanya nini wakati unapea watu title kwa shamba ambao hata mtu mwenyewe hajui ni wapi? Hajui ni wapi anapewa title aende, unampatia title. Hiyo ndio incitement ya serikali against its own people. The government of Kenya is inciting some people against the people of Mwea sub-county, kuwapatia title deeds kwa mashamba ambayo hawajui yako wapi na kuna watu wanaishi huko. Sasa tuache kuletewa project ya title ziko mahali. Tunangoja tukule sikukuu. Tukimaliza kula sikukuu watoto warudi shule, alafu sisi wote tuandamane tuende kwa registrar akutupatie title deed zetu, kwa sababu tunataka pia title deed za shamba zetu. Sababu huwezi kukaa kwako nyumbani unasikia kuna title inapeanwa na wewe huna.
Nimekuja huko 1985. Kutoka 85 mpaka leo watoto wamekuwa wazee, mimi nimekuwa mzee. Sasa wale watu wanasema ni skimu ni yao, waonyeshe serikali barua ile ambayo wamenunua naye hiyo shamba, na sisi tunajua shamba ni ya serikali.
Tumejenga soko sasa, watu wetu jameni, wanaambiwa toke Mwea waende wapi?
Zedi wetu sisi tunoka na shinda mingi sana. Ebu angalia sisi kama wamama, sisi tunateseka, hatuna kitu, hatuna nini na hatuna mahali pa kukaa na tunaambiwa tuame. Please, tunakuomba tuiwie radhi. Ebu teremka huko chini uongee na sisi. Hawa watu wanatupukusa, hatujui wanatupukusa tuwe.
Baraza la wazee limehimizwa kuweka kiwango cha mahari ambacho vijana wanaweza kumudu, kwani vijana wengi wameonekana wakiepuka ndoa kwa sababu ya gharama ya mahari na maisha. Viongozi wa Baringo wametoa wito wa kuwekwa kwa kiwango cha mahari kitakachowezesha vijana kuoana, wakisema kuwa mahari ya juu imewafanya vijana wengi kuogopa kuoa na pia ni chanzo cha wizi wa ng'ombe katika eneo hilo. Wakizungumza katika kanisa Katoliki la Marigat wakati wa harusi ya Eunice na Benedict Kemboi, mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap alisema kuwa wazazi wengi wamekuwa wakitathmini mahari kulingana na kiwango cha elimu, ambapo elimu inapoongezeka ndivyo mahari inavyoongezeka, jambo ambalo limewafanya vijana wanaotamani kuoa kuwa na hofu. Aliongeza kuwa baraza la wazee wa Kalenjin linapaswa kuja na kiwango cha mahari ili kutatua swala la wizi wa ng'ombe, kwani idadi kubwa ya mifugo inayotakikana inachochea matumizi ya uvamizi yanayoonekana na katika mipaka ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini.
This high cost of dowry has actually caused a lot of pressure, even in this banditry issue, this cattle rustling issue, is because of high cost of dowry. People are raiding us to get cattle to go and pay dowry. So let's make it cheap so that we also reduce the number of cattle rustlers that come and chase our cows around this place. So when we make it cheaper and easier, then everyone is able to marry. Because after all, love is blind.
So we should not make that blindness too expensive for our country. That is what we need to do so that every hustler should be able to marry.
It's too expensive for the young generation, the hustlers. It's not easy. It's not like before. So we do agree with Council of Elders of Kalenjin and the other Council of Elders all across that they should come up with a standard one, at least according to each and every culture, what was there before. Because we know what was there before. It was around some little amount and maybe with some few cows, not more than four. And you give out what you have at the moment. You can give one or two. We are waiting upon them. We hope they will keep the best. And what we are urging the government is that the payments, the increase of the money to pay on weddings, on anything to do with wedding, they should reduce. Let them have what it was there before.
Na mtazamaji, mpiga picha wangu ameonekana kufurahishwa sana na taarifa hiyo wakati nikiisoma. Ni kama anafurahi sasa vijana wanaangaliwa na kuwa bei ya mahari ama gharama ya mahari inaenda kuangaliwa na kushukishwa kwa kiwango ambacho kitawasaidia wao kuweza kufunga ndoa. Na ni hayo tu kwa sasa. Taarifa nyingi zaidi zitakujia hapo mwendo wa saa 3 ukiwa naye Sami Adika. Mimi nafahamika kama Belinda William na kutakia usiku mwema.